Karibu tena. Rais William Ruto hii leo amepandisha hadhi mji wa Eldoret kuwa jiji la tano nchini Kenya baada ya Nakuru, Nairobi, Mombasa na Kisumu, baada ya kamati iliyoteuliwa kuleta ripoti kuwa Eldoret ina vigezo stahiki vya kupandishwa hadhi. Kwa mengi zaidi kuhusu jiji la Eldoret, nampisha mwanahabari wetu Denilson Muhando na makala kuhusiana na jiji la Eldoret.
Ya Kenya Police kuweza kuleta bendera, hali kadhalika vyombo vya mamlaka ambavyo vitaweza kupandisha hadhi manispaa ya Eldoret na kuwa mji, na niliko hapa karibu nami
Eldoret ni mji mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu chini ya uongozi wa gavana wa pili wa kaunti hiyo Jonathan Bii Chelilim au Koti Moja. Mji huo ambao umechapishwa katika gazeti rasmi la serikali kama jiji la tano katika taifa hili baada ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru, uko katika mkoa wa Bonde la Ufa. Kulingana na hesabu ya watu mwaka 2019, Eldoret ina idadi ya watu 475,716 na ni eneo la tano la miji yenye wakazi wengi nchini baada ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na Ruiru ikiwa na idadi ya watu 289,380 katika sensa ya mwaka 2009, ikiwa ni mji unaokuwa kwa kasi zaidi nchini Kenya baada ya jiji la Nakuru. Eldoret ni kituo cha pili kwa ukubwa cha matibabu nchini Kenya baada ya Nairobi na kinashikilia idadi kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu kando na mji wa Nairobi. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi umeorodheshwa kama uwanja wa ndege wa pili wenye shughuli nyingi zaidi baada ya Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Mji huu ulijulikana kama Farm 64 wakati wa ukoloni na bado unajulikana na wenyeji kama Sisibo. Jina Eldoret linatokana na neno la Kimasai Eldore linalomaanisha mto wa mawe, ikirejelea mto Sosiani unaopita katikati ya mji huo. Eldoret inaongozwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ambayo inasimamia masuala yote ya mji huo, huku jiji hilo likiwa limegawanywa katika kata 13, sita kati yao ikiwa ni pamoja na Huruma, Kamukunji, Kapyemit, Kidiwa au Kapsuso na Industrial ziko katika eneo bunge la Eldoret Kaskazini, tatu ambazo ni pamoja na Hospital, Kapsoya na Kimumu zikiwa katika eneo bunge la Eldoret Mashariki na nne zilizosalia zikiwa ni Kipkenyo, Langas, Elgon View na Rescos ni sehemu ya eneo bunge la Eldoret Kusini. Eldoret imezungukwa na ardhi kuu ya kilimo na inafanya kazi kama kituo cha biashara kwa uchumi ya Uasin Gishu ambao unaendeshwa na kilimo kikubwa cha nafaka na maziwa. Jiji hilo pia ni kitovu cha utengezaji wa bidhaa za ndani na masuala kadhaa ya utengezaji yanayotambulika kitaifa ikijumuisha Rai Plywoods, Rupa Textiles, Kenya Pipeline Company, Kenya Cooperative Creameries pamoja na viwanda vya mahindi, ngano na pareto. Mji huo una tasnia ambayo inaongozwa na Kenit Kenya, ikiwa ni kampuni ya kwanza iliyounganishwa kikamilifu na utengezaji wa nguo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na imekuwa na makao yake huko Eldoret kwa takriban miaka 50. Kampuni nyingine mashuhuri ya nguo ni Rivatex ambayo ilifunguliwa mwaka 1975 na makamu wa rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi kama Rift Valley Textiles ama Rivatex, shirika ambalo lilikuwa kiwanda cha kwanza cha nguo nchini Kenya. Kampuni hiyo ilipata faida ndani ya miaka 3 huku ikiajiri watu zaidi ya 400 na kutengeza tani 3,000 za pamba kwa mwaka mmoja katika kilele chake. Kufikia mwishoni mwa mwaka 1990, uishaji wa soko la Kenya ambao ulisababisha uagizaji mkubwa wa nguo zilizotumika za bei nafuu pamoja na usimamizi mbaya ulisababisha kudorora kwa sekta ya nguo nchini. Mji huo ni mwenyeji wa kambi za Moi kwa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya unaotambulika na wengi kama Moi Barracks. Shirika la Toyota Tsusho lilijenga kiwanda cha kwanza cha Kenya cha kuchanganya mbolea eneo la Ngeria mjini Eldoret. Kiwanda hicho cha dola milioni 15 kina uwezo wa kuzalisha tani 150,000 kwa mwaka mmoja, ambayo ni asilimia 25 ya mahitaji ya kila mwaka ya taifa la Kenya. Katika sekta ya spoti, riadha ndio mchezo maarufu zaidi katika eneo hilo na ushindi katika Olimpiki na mashindano ya riadha ya dunia na vilevile mbio za marathon kote ulimwenguni zimewafanya wakazi wengi wa eneo hilo kuwa maarufu na kutaja eneo hilo kama City of Champions. Baadhi ya wanariadha wanaotambulika kufanya vyema kwenye riadha toka kaunti hiyo ni pamoja na Faith Kipyegon, bingwa wa mita 1500 Olimpiki, Vivian Cheruiyot, Kipchoge Keino, Eliud Kipchoge, Conseslus Kipruto na wengineo. Eldoret haswa eneo la Elgon View ni mji wa wakimbiaji wa Kenya wengi maarufu zaidi yao ni Kipchoge Keino na Eliud Kipchoge. Chini ya uongozi wa Rais William Ruto, Eldoret au City of Champions tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mji huo umekuwa wa hivi punde baada ya Nakuru kupandishwa hadi jiji na kuwa ya tano nchini kama jiji. Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Denilson Muhando.